Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na tunawakaribisha tena kwa channel yetu ya Winnipeg Swahili TV, na tunakuomba upate kushare na watu wengine, upate kusambazia mafundisho hii kwa watu wengine ili pia nao wasaidike. Asante, tunakukaribisha tena, tunasema asante kwa kutufata muda na nyakati hizi. Na mbele ya kuendelea kwa kila kitu, tutafungua kwa maombi. Acha tuombe. Bwana Mungu, tunasema asante, tunashukuru jina lako, tunasema asante kwa wema wako Bwana. Asante tena kutusimamisha mbele ya wana wako jioni ya leo, ili pamoja tupate kupartage neno lako Bwana. Tunashukuru sana jina lako na tunasema asante kwa kuwa nasi pamoja katika kipindi hiki cha mafundisho Mungu. Jina lako lipewe sifa, jina lako litukuzwe, ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Amen, amen watumishi, amen, amen wapendwa, amen, amen wana wa Mungu ama familia la Mungu. Ndiyo, kwa majina ninaitwa Rajabu Mubulo Heritier. Hiyo ni majina ambayo ninaitikia hako. Unaweza labda kuniita Rajabu ni sawa, wengi wananiita Rajabu, wengine wananiita Heritier. Hiyo ni majina ambayo naitikia hako. Mimi ni mtumishi na ninachapa kazi ya Mungu hapa, na hii inakuwa ni turu yetu ya tatu kusimama kwa channel hii ama kusimama kwa Winnipeg Swahili TV ili tupate kuchangia neno kuhusu yale Mungu anataka na gisi Mungu anataka tutembee. Na wiki zilizopita tuliwahi ongea, kichwa yetu kubwa ya neno ilikuwa ya kwamba ni vigumu kwa mtu kushindwa kwa yote. Ni vigumu. Ni vigumu kabisa, na ninaenda na hakikisha na nikikazia pale kwamba ni vigumu kwa mtu kushindwa kwa yote. Lakini kama ni vigumu kwa mtu kushindwa kwa yote, lakini tuko nakuta kwamba huyo mtu yuko naendelea kushindwa, ambaye ni vigumu kwake kushindwa. Sasa ndio sasa hii mafundisho inaanza kialeta madawa ambayo itakuwa inatusaidia ili tusishindwe, kwa sababu tuko mandaté kutokushindwa. Tuko manake tuko condamné à réussir. Nous sommes condamnés à réussir. Et surtout sisi tulioamini Yesu Kristo tuko condamné. Tunahukumiwa kuweza kusucceed mkila kitu katika maisha ya kiroho, katika maisha ya kimwili, tuko condamné à réussir. Ni kusema hatuna sababu yoyote ile tunaweza kujitetea kusema tushindwe. Lakini kama tunashindwa ni kwa sababu kuna upungufu fulani ambao tuko naenda kuleta jibu. Na ndo kwa kuanza, kwa sababu hii ndio mwanzo, hatuwezi pita njia nyingine isipokuwa njia hii, ili twende naendelea step by step. Ndio mafundisho ni marefu, ndio kuna topic kubwa sana ambazo zinazungumzia kabisa huyo mtu wa ndani ambazo ziko mbele tutaongelea. Lakini tukaanza na ya kwamba ni kwamba tuomba vibaya, na kama tuomba vibaya, haya ni nini? Tukasema basi chapter ya kwanza ikakuwa gisi ya kuongea na Mungu. Aje tunaweza ongea na Mungu? Namna gani tunaweza ongea na Mungu? Na tukazungumuza mengi sana hapa ambayo ni msingi ama ni njia ambayo tuko naenda na endelea. Katika ile kuzungumza na Mungu, tukasema yule Mungu mwe tunaendaka napiga nduru ama kwenda nalalamika, Baba Mungu nini na hivi. Biblia inatuambia huyo Mungu anaishi ndani mwako. Tukaleta maandiko ndani ya Korinto ambayo Biblia inasema amujui kama nyinyi ni hekalu la Mungu ambaye Roho wa Mungu anaishi ndani mwenu. Ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu par laquelle l'Esprit de Dieu habite en vous? Tukaleta ingine tena wa Korinto nasema ya kwamba roho yangu tukiungana na Kristo, tunapoungana na Kristo, roho yangu na roho yake inakuwa mmoja. Ni kusema yule Mungu tuko naenda tafuta, tukaonesha mara ngapi yule Mungu tunaenda na tafuta kumachumba za maombi, kutafuta katika mainchi zingine, kupanda mandege, kupanda manani huku na kule, tunaenda na tafuta Mungu. Inabidi tujue kwanza yule Mungu makao yake ni ndani mwetu. Sisi njo hekalu ya yule Mungu mwetu tunaenda natafuta. Sisi njo nyumba ya yule Mungu ambaye tunaenda natafuta. Tukaonesha kwanza ile, na tukaonesha mara ngapi ya kwamba si sana muhimu kupiga nduru ya kutafuta Mungu ambaye yuko ndani mwetu, lakini si kusema kama tuwezi kuomba kwa Biblia inasema nitaomba pia kwa akili.
Par l'intelligence, on prie par l'intelligence, on prie par l'esprit et on prie en esprit. Na kama tunaweza lomba kuomba kwa akili, naomba tu polepole, si mpaka nilalamike ama mbavu zipasuke juu ya kuomba, kwa sababu yule niko naomba, Biblia inasema anaishi ndani mwangu. Tukaonesha mara ngapi difference ya sisi na wale watu wa zamani wa Agano la Kale, ya kwamba hawa wakukuwa na Roho Mtakatifu. Sisi bila sasa tuna Roho Mtakatifu anaikaa na sisi milele, ni Yohana 14:15, anaishi nasi milele. Sasa wale walikuwa wanapigwa, sababu Biblia ilisema wapige nduru pia nao. Katika Agano la Kale walikuwa wanapiga nduru ama waliruhusiwa wapige nduru kwa sababu Roho Mtakatifu hakukuwa naishi nao milele. Roho Mtakatifu alikuwa anakuja kwa tabaka tano. Tabaka tatu, sorry. Alikuwa anakuja kwa kuhani, nabii na wamoja wa falme kwa ajili ya mission fulani, na ikimaliza Roho anaenda. Lakini sisi tunaikaa naye milele. Ndio maana yule mtu tunaikaa naye milele ambaye ni Mungu. Biblia inasema sisi tuko hekalu la Mungu. Biblia inasema mzuri, mko hamjui kama nyinyi ni hekalu la Mungu. Kama tuko hekalu la Mungu, maana yake Mungu anaishi ndani mwetu. Na hii mwili ni hekalu yangu mimi na Roho, tumekafundisha ile yote. Na sisi na Roho tunaikaa ndani ya hii. Maana mimi na Mungu ambaye tunakuwa kitu moja, ndio tunaishi ndani ya mwili hii. Sasa kwa kuzungumuza ni kujua yule Mungu niko natafuta yuko ndani mwangu. Yule Mungu niko nataka nisikie yuko ndani mwangu. Yule Mungu niko nataka niongee naye yuko ndani mwangu. Kumbe si kwa kwenda na mtafuta ama kwa kupiga nduru hapa na pale, bali ni kujua ya kwamba yule Mungu yuko ndani mwangu. Ni question tu ya kujua na kutumia ile njia. Na tukasema kwamba leo, tukapromise leo kwamba kutakuwa watu kuuliza swali kwa ajili ya topic hii kwenye tumeanzia mpaka kwa tumefika kwa kumaliza hii, kwa sababu tutaanza ingine chapitre ambayo ni ya mpya, itakuwa la divinité dans l'homme, umungu ndani ya mtu. Mara ngapi mtu ni Mungu? Tutaona mara ngapi mtu iko extraordinaire mbele ya Mungu. Mungu alimkamata wa muhimu sana, hata kama tunajidharau, kwa sababu ukijua valeur yako ndio unajikamata kama na hiyo value. Ukijua wewe ni nani ndio utajikamata ni nani. Biblia inasema mtoto wa mfalme wakati angali mtoto iko sa esclave, kwa sababu hajui ni droit zake, hajui haki yake, iko considéré kama esclave. Hata esclave anaweza muintimide wa mule mwile nyumba, kwa sababu angali mtoto hajui haki yake. Lakini akikomaa, akijitambua, anakuwa anajua gisi sasa ataongoza hata kingdom ya baba yake. Na ndio vile inabidi tujijue, juu ukijijua ndio utakuwa unajua tagisi ya kuomba, ndio unajua right zangu ni gani. Na mimi ninaweza omba, siwezi omba hizi maombi, siwezi omba hizi. Tutaona kwingine maombi tunaomba kanisani, hatuwezi omba ama kwa maombi zetu unaona kama I make sense. Tukasema hiyo yote. Ndio maana sasa kama tukaongea sana, tukadevelop sana aje kumsikia Mungu, lakini ili kwa kuwa pointi zile kubwa. Katika zile pointi kubwa ya kwanza tukasema ya kwamba ni kuamini kwamba Mungu yuko ndani yako. Hiyo ndio mapointi tunapasha amini kwamba huyu Mungu mweniko naomba, Mungu mweniko nahitaji niongee naye, Mungu mwenye nataka nimpatie hitaji yangu, ninaamini kwanza yuko ndani mwangu. Hiyo ndio kitu ya kwanza tunapasha fanya, kuamini kwamba Mungu yuko ndani mwako. Ukiamini Mungu yuko ndani mwako, ndio kusema, kwa sababu mtu yuko kadiri ya gisi anavyo imani kama haiko, hakuna kitu mbele za Mungu. Ni kitu moja tu ndio unasogeza mbele za Mungu, ni imani. Na unapasha amini hiyo Mungu kwa sababu ni maandiko. Hauamini kwa sababu nimesema, unaamini kwa sababu maandiko imehakikisha kwamba Mungu anaishi ndani mwetu. Ndio kitu ya kwanza, ili tupate kuzungumza na Mungu inabidi tuamini ya kwamba Mungu anaishi ndani mwetu. Hiyo ni kitu ya kwanza tunapasha jua. Mungu anaishi ndani mwetu. Na kama yule Mungu anaishi ndani mwetu, maana tutakuwa na kile, oh, sitaenda na babaika kumtafuta kuna kule, cause anaishi ndani mwangu. Tukasema pointi ya pili ni kwamba kuamini kama atakuongelesha. Njo pointi make, njo mapointi za maana tulitoa katika hiyo mafundisho. Kuamini yule Mungu mwenye iko ndani mwako, yeye iko tayari. Alisema yeye anagonga mlangoni. Ni maandiko tulisoma zote ya kwamba yuko mlangoni anagonga, ukiwa tayari anaingia, mtakula naye, mtaongea naye. Ni kusema kuamini kwamba yule Mungu yuko tayari. Si kusema sema leo nataka ongea na Mungu sahi, hayuko tayari nitambembeleza. Hapana, yeye yuko tayari saa yoyote ile kuongea na wewe. Manake anayehitajika pale ni wewe sasa Mwanze ongea, kujua kama iko tayari, kuamini iko ndani mwako, kujua kama iko tayari. Na pia ya tatu ni kunyamaza kimya. Mpendwa, ni kunyamaza kimya. Katika vipindi vyako vya maombi, kuwa na time ya kuomba, kuwa pia na time ya kunyamaza. Unaweza omba, Bwana Mungu, ninasifu jina lako, ninasema wewe ni mtakatifu, hakika unatosha, hakika unaenea, wewe ni Baba, ninashukuru, nashukuru vyote, nasema asante kwa ulinzi, kwa uchungaji wako. Kuna wakati pia wewe na wewe unanyamaza sasa kimya. Unakuwa nasikia sauti inaongea ndani mwako. Na ile sauti utakuwa nasikia inakuita. Unasikia ni sasa mtu uko naye iko na kuongelesha. Kwa sababu ukikuwa na mtu atakwambia bwana, bwana, si twende mahali fulani, siuende kula, siuende lala, siuende aski, suwe, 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 maana siuende fanya hiki, siuende enda huku, sinenda huku, simsamee, sumukaribishe. Unajua kuko mtu kwa ananiambia juu mimi peke siwezi kujiambia aseme siuende kula. Hapana, siwezi kujiambia hivyo. Nikisema siuende kula, maana yake kuna mtu mwingine nje kwa nasema. Utasikia sauti itaanza panda moyo, inaanza kuambia, mwanangu, sikiliza, nakupenda. Utajua unaona kama kuna mtu anaongea. Anakuita, si unasikia kama kuna mtu anaongea. Unasikiliza hiyo mtu, after kusikiliza hiyo mtu, andika ile enye iko na kuambia, usikuwe na pupa ya kutaka kuongea wakati iko naongea. Andika, wakati uko naandika, njo itakusaidia usiwahi isahau. Juu shetani anaweza kuja iba mbegu, Biblia inasema. Sasa anza kuwa naandika. Huko nasikia tu ule mtu uko nasema, wewe kazi yako ni kuwa naandika tu. Uko kimya tu, uko nasikia kisa nasema, iko nakupatia ma directive, njia zenye utatumia. Unaandika tu. After hiyo za après kuandika ni kukamata sasa, unakia ku nje after kutoka kwa maombi unatafakari juu ile maneno, unaitia en pratique, ndio etape ya mwisho. Mungu hata kuambie kama yakamata unatia maneno matendo, ndugu yangu, utaona Mungu ni Mungu na utasema Mungu kwa kinaishi, ama utasema Mungu anatudanganyaka. Kama hujatia mu matendo yale yenye Mungu anakuambia, hautawahi ona utukufu wa Mungu, hautawahi ona, utakuwa tu wa kawaida. Ni hiyo tukaonesha zile pointi na tukaonesha ni muhimu mara ngapi kuheshimu hizi stabaka sana, specially sana kunyamaza. My friend, angalia maisha yako, unaombaka ombaka tu epeko pa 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 pa. Ukimaliza ame unaenda. Inakusaidiaka nini? Niambie, inakusaidiaka nini? Kweli unakuwa na uhakika ya bitu walikujibu je hitaji zako, ama unakuwa na ile kuamini tu watanijibu? Lakini sujaribu pia hii njia nayo. Hakuna cha ajabu na kuambia, nimekupatia mpaka na mavesi. Biblia inasema Bwana ni asubuhi nitakupa dua yangu, asubuhi nitageuka mbele zako, ninanyamaza, ninangoja. Nimekupatia mpaka mavesi ya kwamba unapasa nyamaza. Habakuki alisema nilikuwa kwa zamu yangu nikingoja. Inabidi kungoja nisikie Mungu atasema nini na mimi nimwambie malalamiko yangu. Tumesoma Habakuki tukafata hiyo. Tunaona mara ngapi Biblia inatuambia kwamba inabidi kunyamaza. Ndugu yangu, ni pointi kabambi sana. Ama fanya research zako, unajua haje nitaweza pata kuongea na Mungu. Utakuta wote apite, inabidi kunyamaza kwa sababu kwenye kuko watu wawili atakaongea, mkiongea nyie wote, sasa nani atasikia nani? Na Mungu apendaye kujimpose na wewe, anakuambia ukitaka sawa, ukitaka kukata communication iko ready. Sasa kwa maana ni kunyamaza kumusikia na kuomba sana ndugu yangu. Kama unapenda uone butamu ya huu Mungu, butamu ya kujua yenye yatatokea kesho, butamu ya kujua, Biblia inasema sitavicha watu wangu yenye atakayetokea kesho. Utajua ni nini kuzungumza na Mungu. Njoo atakwambia usipite hapa. Ukipita hapa, usipite hapa, uende hapa. Sio kwako wewe kuanza muuliza Mungu kwa nini? Mungu hatajitetea mbele zako. Ni Mungu, ni Baba. Anakuambia tu usipite hapa, kwa maana ni kutii. Na utaona utasema kule kumbe kulikuwa accident, kumbe kule kulikuwa hivi, kweli Mungu ndiye alikuwa ananiambia. Na tunaona ile roho ilikuwa ananiambia, nilisikia sauti mumie na niambia nifanye hivi nikakatala. Oh, na sasa c'est ça Dieu. Bwana Yesu asifiwe. Ile ilikuwa labda ni kurudilia kwa ufupi, lakini tunaambia watu ya kwamba maandiko hii, mafundisho yetu inaenda na jijijaza, hii inajaza, hii inajaza hii. Ukikosa kusikia moja itakuhangaisha Utakuwa na kama ni tundu katikati. Unaweza fata kwa Swahili TV utapata mafundisho yetu. Kichwa yetu kubwa sana ya neno ni kwamba ni vigumu kwa mtu kushindwa. Utaenda pata hizo na mafundisho gisi zinajipanga humo ndani. Lakini leo tutaongelea kichwa yetu ndogo, hatutakuwa warefu hivyo. Tutaongelea kichwa yetu ndogo ya kwamba kujua kutenganisha sasa sauti ya Mungu na sauti ya shetani ndani mwako, na kujua hii sasa ni sauti yangu mimi naongea. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda angalia sasa aje nitaenda jua huyu ni shetani, huyu ni Mungu, na hapa ni mimi ninaongea. Ni hiyo ndio vitu tatu ya muhimu, kwa sababu ukijua sauti ya shetani, ukijua sauti ya Mungu na kujua sauti yako, ndugu yangu, utakuwa najua hapa ninaitika ni vya nani natembelea na ni vya nani natembelea. Surtout sana tunaongea juu ya kujua sauti ya Mungu na sauti ya shetani. Ni vitu mbili tutaongelea leo. Na zaidi ya hapo tukimaliza tutakuachia muda ya kuuliza maswali. Ulize swali kuhusu hizi topic ambayo tumeshaongelea, tunaweza saidizana hapa na pale. Na tutaona namba yetu ambayo ni namba ya studio hapa kwetu, wataitia pale, kila mtu ataweza uliza swali. Na nikasema ya kwamba kama kunaweza kuwa la ziada unapenda uniongeleshe, nikakwambia namba yetu, namba ya kwangu ni 204 3 3 3 8 9 4, oh sorry, 9 4. Hiyo ni namba yangu. Unaweza kuwa labda, na kwa Kiingereza ni kwamba 204 333 6894. Hapo ni kwa ile sasa kuna lazima nataka kuniongelesha kibinafsi, lakini kwa studio yetu tutaona namba zitapewa hapo hapo, tutaongea. Lakini tunataka enda kwa neno letu la leo. Acha tusome Yohana 10, tunaanza mstari wa 2 mpaka 5. Inasema hivi: aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo, bawabu umfungulia huyo, na kondoo umsikia sauti yake, naye uwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote uwatangulia, na wale kondoo umfuata, kwa maana waijua sauti yake. Oh, maana kuna kujua sauti ya mchunga kondoo. Sisi ni kondoo za Kristo na Kristo ndio mchungaji. Biblia inatuambia kwamba yeye anaingia kwa mlango, njoo anaanza, njoo maandiko yanasema. Tunafuata maandiko yanasema ya kwamba aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Ni kusema kuna mwingine aingiaki kwa mlango. Lakini anayeingia kwa mlango, Biblia inatuambia ndio mchungaji wa kondoo. Na Biblia ikatuambia, tuliposoma somo la nyuma likatuambia kwamba Yesu yuko anasema, niko tulisoma katika Ufunuo, aseme niko mlangoni mwako ninagonga, ukinifumaki anakiaka kwa mlango au kujaki panya road ama kuvuka ukuta ama kuingia kwa dirisha. Yesu anakuja kwa mlango, anagonga mlango, anakuambia ukinifungulia nitaingia. Na njoo anaambia sasa hapa, mwenye anaingiaka kwa mlango njoo mchungaji. Hawawezi ingia wawili kwa mlango, maana kutakuwa wachungaji wawili. Ni kusema kama anaingia kwa mlango, hakuna mwingine anaweza ingia kwa mlango isipokuwa Kristo peke yake. Mwingine mwanaingia, anaingiaka sasa labda kwa kuvuka ukuta, labda kwa kutumia dirisha ama mlango wa pembeni, ile wanaita panya road, ile njia ya hiyo panya anaingia kwa kujiiba. Lakini mwenye anaingia kwa njia iliyo wazi, Biblia inatuambia kwamba ni mchungaji wa kondoo, na sisi ndio kondoo za Kristo, na yeye ndio mchungaji. Na Biblia inatuambia kama ni yeye ndio anaingia kwa mlango. Aha. Tunapata anaingia kwa mlango. Anapoingia kwa mlango, bawabu anamfungulia mlango. Anapofungulia mlango, na kondoo humsikia sauti yake. Donc tunapasha sikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema anapoingia kwa mlango, Kristo anaingia kwa mlango. Na tukasoma katika Apokalipsi tuambia sema niko mlangoni pako ninapiga honi. Napiga hodi, ukinifungulia nitaingia, nitakuja takula na wewe. Na naambia yeye anaingia kwa hiyo mlango ni Kristo peke yake. Shetani haingii kwa mlango. Shetani anaiba kwa kuvuka ukuta, ama anaingia kwa dirisha. Lakini ni Kristo peke yake anatumia mlango kwa kuingia maishani mwako. Na anapoingia kwako, anaikaa sasa, anakuita kwa jina lako. Biblia iko clair, kwa jina lako. Quand Dieu parle, il vous appelle. Mimi wakati Mungu anaanza kuniongelesha, alikuwa ananiita ku prénom yangu, alikuwa ananiita Héritier. Lakini au fur et à mesure tunaanza naongea, nikaona aniiti tena Héritier, anaanza niita mpaka leo fils ama mon fils. Donc ananiita kwanza. Lakini tangia maisha yangu yote nasikiaka sauti ya shetani, nijua kutenganisha sauti ya shetani. Hakuna siku ashaniita jina. Hata kama ninaweza itii by mistake, ninaitii na ninaitumikia, me hakuniita jina. Mwenyewe anitaka jina ni Mungu. Na tutaona aje anaingia na aje yeye naye anasema. Lakini Biblia inatuambia kwamba yeye Kristo anapoingia, wakati Kristo anapoingia yeye anatuita kwa jina. Manake tunapoongea na Mungu, tunaponyamaza kimya, tusikie sauti ya Mungu, kitu ya kwanza anakuita kwa jina lako, kwa sababu Mungu anajua mpaka address yako, anwani yako Mungu anaijua. Ukifata kwa kwenda kumponesha Paulo, Mungu alipeana mpaka anwani wakati ya nani ule ya wenyewe Mungu iko natuma Petro aende kuombea yule alikuwa komanda wa Roma, ule mwenye maombi yake na sala zake zilifika kwa Mungu. Biblia ilipeanaka mpaka adresi ya kwenye Pierre alikuwa. Alikuwa kwa mwingine mtu anaitwa Pierre, kwa karibu ya mai, anasema utamkuta iko mahali maki. Mungu anajua mahali tupo, na anapoingia maishani mwako anakuita kwa jina lako kwa sababu anakujua. Bien sûr kunaweza kuwa ile jina mzazi wako alikupea na kuna ile jina yenye Mungu anakujua kama Mungu. Hiyo tukue najua. Unaweza kuwa mzazi wako alikupatia jina lako, kwa mfano ni Heritier, me Mungu anakujua kwa jina lake. Lakini yeye Mungu donc yeye Mungu wakati anapokuita hataanza kuita kwa ile jina na kujua jua utamjua. Labda wewe ukimuuliza, juu mimi nimeanza uliza Mungu, okay, oh, normalement Rajabu Mubulo Heritier ni jina wazazi wamenipea, wewe unanijua kama nani? Mungu akaniambia ya kwamba mimi ninakujua kama Barnabas. Ni kitu akikuwahi kuwa mu masikio yangu mpaka nikwambia I make sense. Nikaona Mungu akaniambia uende utafute maana ya Barnabas. Na nilipofuata maana ya Barnabas na nikaona exactement Mungu akisema jina yako na inamaanisha. Haisemaki juu ni plaisir. Sasa kisi bangu anaanza watu wewe niite mtoto. Mungu anasema kile huko, kile kenye uko na capacity ya kufanya. Nilipoona maana ya Barnabas, nikasema kweli na benye biko mumie, nikasema ni kweli Mungu alisema kweli. Lakini sio mimi naitwa Rajabu Mubulo Heritier. Ndio nitalikwambia. Sasa Biblia inatuambia kwamba anatuita kwa jina. Manake Mungu anapoingia, unaponyamaza kuikala kimya, ana kitu ya kwanza anaanza kukuita kwa jina. Anakusalimia. Mnasalimia, anakusalimia. Anakuuliza unaendelea aje? Na mnaanza sasa ongea. Mnaanza ongea, mnapartage, lakini inabidi unyamaze. Na wewe sasa unamjibia, uko unamjibia mule, mtasikia sauti na kuambia na unaijibia mule mule. Ndio maana maandiko yanatuambia kwamba anatuita kwa jina, tunasikia sauti yake, naye uwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Maana anafana si sorti, anaweza kupeleka voyage Australia. Ndio nasikia watu wanambia sema nimebebwa katika roho. Ziko mingi sana, sasa tutafika mbele tunaona aje mtu anaendaka par esprit. Unaweza jideplacer hapa na unakuwa Kongo, haiko uchawi, ni par esprit. Tutafika kule tusianze gusia hiyo sahi. Unaweza jideplacer par esprit, unaweza jideplacer naye mwili na roho par esprit. Una uko hapa unapotea, unaenda tokea mahali fulani. Ni maandiko naandikwa, nitawapatia verse mu Biblia. Gisi watu walikuwa wanapotea anachomokea mahali fulani. Ni maandiko. C'est écrit dans la Bible, sio byangu na fonde. Unabebwa par esprit. Na Samuel unabebwa na weye na roho yako na mwili yako inabebwa na unachomoka, unapotea unaenda chomoka mahali ingine. Bilikuwa na binaandikwa maandiko. Tutafika wakati tutafika pouvoir ya esprit, tutafika huko. Alors, ukifika 5 anasema mgeni inasema 5 yake inasema mgeni hawata mfuata kabisa, bali watamkimbia kwa maana hawajui sauti za wageni. Ni kusema tutakimbia mgeni kwa sababu hatujui sauti ya mgeni. Ndio maana tutakimbia mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia gisi maandiko yanatuambia kwamba tutakimbia sauti ya mgeni kwa sababu hatujui. Ni kusema kuna sauti ya Kristo ambayo tutasikia. Yeye anaingia kwa mlango, anapiga honi, anapiga, anatokea kwa mlango, anaingia, anakuita kwa jina lako. Mgeni atakuita kwa jina, ataanza kukuambia, na Biblia inasema utakimbia sasa, utakimbia, utaacha kufuata hiyo sauti kwa sababu haijui, sio sauti ya mzazi wako. Tumesikilizana hapo. Sasa maandiko yashatuambia kwamba yeye anaingia kwa mlango. Lakini sasa shetani anaingia wapi? Juu yashatuambia Kristo anaingia kwa mlango. Ukipanda hapa juu usome verse ya kwanza hii tu Yohane 5, Yohane 10 mstari wake wa kwanza nasema Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivu naye ni mnyang'anyi. Na kibiblia ya Kifaransa inatuambia hapo, kisoma Yohana Biblia ya Kifaransa inasema Jésus dit, oui, je vous le déclare, c'est la vérité. Celui qui n'entre pas par la porte d'enclos de brebis, mais qui passe par-dessous le mur, maana anayevuka mur, anayeruka ukuta, et un autre endroit, celui-là est un voleur et brigand. Ni brigand. Sasa tunaonyesha shetani ni brigand. Njoo anatuambia ni brigand, ni bandia. Maandiko yanatuambia kwamba mwenye aingi kwa mlango akitumia kwa kuvuka ukuta ama kuingia kwa madirisha, ule ni mwizi na ni bandia. Ni kusema shetani yeye anaingia kaje kwa kuvuka ukuta, lakini Mungu anaingia kwa mlango. Maki kwa kukuongelesha na ndani kwa direct kwa mlango, anakuita, munaanza ongea, munaanza salimiana. Shetani yeye hata kuita kwa sababu hana droit ya kuita jina lako. Hana hiyo droit, na utasikia siku moja anakuita. Yeye anaanza tu sema, anajipenetrate tu anasema, anatafutaka tu true na anasema. Na tusisahabu shetani akitaka angusha mtu anafataka ile ile maneno. Soma Biblia mzuri. Kila wakati shetani akijaribu mtu anakuwa kana mwangusha muneno njo. Aliangusha Eva, akamuuliza Eva, Mungu alisema nini? Akaambia Mungu ametupatia ruhusa ya kukula matunda yote, lakini tusikule hii. Akasema hapana, mkikula hamutakufa. Unaona make kwa ile ile neno la Mungu pale pale ndio anapenetrate. Sasa Mungu anaweza kuambia okay, uende bariki mtu na nguo fulani. Yeye anaingia pa anapenetrate tu, ubarikiane sasa wewe uko na manguo ngapi? Na gisu unakuwa kimbelembele unaenda wapi? Pa njoo gisi anaingiaka vile. Na wakati yeye anaingia, wakati shetani anaingia, anakujaka ni juu ya masababu fulani, kwa sababu yeye mwenye kondoo ni Kristo. Wakati Kristo anapoingia anakuja na kuita kwa jina, munaikaa naye, munaongea naye, munabadilisha maneno. Lakini shetani anapoingia yeye haiko pale. Shetani anapoingia yeye anakuja ni juu ya kuharibu, lakini Yesu anakuja juu ya kuleta uzima. Tusome kwanza kidogo, hata tusome Yohana 10:10. Tuko tu hapo Yohane 10:10 nasema hivi, tuone gisi shetani akiingia na akafanya nini. Mwivi ndio ule mwenye aliingia kwa ukuta ama kwa kupinya panya road ama kwa kuvuka dirisha. Anasema hivi, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wewe na uwe na uzima kisha uwe nao tele. Unaona difference mbili analeta. Shetani akikuja anakuja kuiba, kuua, kuharibu. Ndio kazi ya shetani. Na Kristo akikuja, yeye anakuja kuleta uzima tele. Donc Mungu anapokuongelesha kitu moja, unapasha jua maneno yake kuwe inabidi kuwa muna uzima, c'est obligatoirement. Na shetani anapoongea maneno yake inapasha kuwa muna mauti, c'est obligatoirement. Ndio tunaanza tafuta sasa difference kumjua Mungu. Kwa mfano napenda example. Mungu anakuja na kuambia, unasikia tu unaanza Mungu anakuambia, anakuita labda anakuita jina lako Chantal, Chantal, habari, uko salama mwanangu, nakupenda sana, ninafikiria mema juu yako na ninajua uko na shida, lakini uko zaidi ya hiyo shida. Na angalia, tangia leo Uwe nafanya programu labda ya kuomba kila asubuhi na kushukuru kwa gisi yenye uko na uhai na kwa gisi yenye uko tayari mshindi kwa hiyo shida. Yeye ile Mungu anakuambia message kadiampemba naye bandi naye anaingia sipo bandi naye anakuja pufu. Sasa we kabisa unataka sema wewe una shida. Utasema simu uko naomba mshindi, uko mshindi we. Unaona Kristo analeta uzima. Anakuambia wewe uko na shida. Sasa Kristo anakuja anakuambia wewe ni mshindi. Unasikia sauti inakuambia wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi zaidi ya ushindi. Na hiyo shida iko imeshindwa. Wewe utaiweza kwa sababu una nguvu. Lakini yeye anapoingia bandi anakuambia kweli kweli uko mshindi na uko na angalia kwanza magonjwa yeje, angalie kwanza. Ausikii pale fasi kuna luma, ushindi gani? Maana information ya shetani ni mauti tu. Information ya Mungu ni uzima. Njoo gisi yenyewe naongea. Hakuna mtu, nina repete, hakuna mtu kwa hii dunia mwenye anafanyaka kitu kama jambiliwa na mtu wa ndani. Hayakuwaka yo mtu. Ni hatujua kitu kubikontrole. Njo tu probleme inatusumbuaka. Me tunaambiliwaka mbele ya kufa.